Dola katika kukabiliana na hali ile, matokeo watu wameumia, watu wamekufa, watu haieleweki mpaka hivi sasa hivi. Wengine walioshawishi wamegeuza kibao. Mimi nakwambia ni walioshawishi wamegeuza kibao baada ya kufanya tathmini ya kazi yao, wameona waliokufa Waislamu si wengi, walioumia Waislamu si wengi, watoto wa Kiislamu si wengi. Ninakupeni taarifa, inasemekana sasa hivi wanataka kuwashawishi na Waislamu waingie ili wafe, ili waumie, alafu mtakuja kusema kwamba hatujawaambieni, na bado mtaniambia kwamba hapa naongea siasa. Mimi natetea maisha ya watoto wenu, watashawishiwa na tayari iko katika kuwashawishi, sio watashawishiwa. Hiyo inaendelea ili na wao wafe, ili na nyie mlie kama wanavyolia, kwa maana ya kwamba ile amani tunayoipigania bado watu wanataka iondoke, na pale ilipoondoka kidogo, hasara wanavodai madai kwamba wao wamepata hasara zaidi kuliko hata wale ambao waliowaibia vitu vyao, wakavunja vitu vyao, wakabomoa vitu vyao, wanaona wale hawakupata hasara, wamepata hasara wao. Mpango unaoendelea inasemekana, wallahu a'lam, inavyosemekana na lisemwalo lipo, watu wa zamani wamesema kwamba lazima mambo haya yafanyike katika maeneo wanaoishi Waislamu wengi ili wapate kufa wengi. Namshuhudishia Mwenyezi Mungu kwamba nimekufikishieni hilo. Fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Mtakuja kukumbuka ninalokisema, na mimi ninamtegemezea Mwenyezi Mungu jambo langu. Mwenyezi Mungu anawaona waja wale wasiotutatikia wema katika nchi yetu, bado wanaendelea na bidii zao za kufanya nchi isikalike. Ila mimi leo ningependa tu kukwambieni kwamba sasa mnaviziwa nyinyi watoto wenu, kwa sababu ajira ya watoto wenu wengi wao ni bodaboda, wanaviziwa bodaboda nyie sasa, na wao waingie katika mkumbo ule. Kitachotokea hatukijui. Taratibu, fanyeni kila mnaloweza kuwachunga watoto wenu wasifate mkumbo. Fanyeni kila mnachoweza kwa kadri mtakavyoweza kuwachunga watoto wenu wasifate mkumbo kwa kisingizio cha dhiki ya maisha. Dhiki ya maisha haimaliziki kwa kuandamana wala kwa kufanya fujo wala kwa kupora mali za watu wala kwa kuunguza vituo vya mafuta wala kwa kuharibu miundombinu ya umma, Ardhi tunayo ya kutosha. Watoto wetu kama mji umewashinda, hawana cha kupata, warudi nyumbani wakalime mihogo. Mimi imamu wenu nalima mihogo, nalima mihogo, nalima mimi mwenyewe mihogo, kwa sababu ya hapa msikitini hayanitoshi.
Siwezi kumaliza mambo yangu yote hapa. Ndio maana mimi kesho nakwenda kijijini. Ndoni kijijini nitakuonesheni mashamba ya mihogo ninayo. Sasa hivi nimepanda. Nafanya vile kwa sababu ya nini? Kukidhi haja zangu kwa amani na utulivu. Sasa narudia mara nyingine kusema, wachungeni watoto wenu. Wanatakiwa waingie katika eneo ambalo hawastahiki kuingia. Matokeo yake watakufa, mtalia, halafu mtasema hatukuambiwa, hatukutahadharishwa, hatukupewa onyo. Onyo ndo hilo. Siku ile wakuu wa vyombo vya dola walivyosema kwamba jamani, ikifika saa 12 kila mmoja awe yuko ndani, asionekane mtu anazagaa zagaa barabarani. Baadhi yenu, baadhi ya watoto wetu walipinga, na baadhi wengine watu wazima wamefanya uzembe, wamekufa kwa sababu oda ikishatoka, salama yako ni kuifata oda ile, kuisikiliza. Usitembee, usitembee, kwa sababu ni jambo la muda tu. Kama vile kufunga Ramadhani. Funga Ramadhani si mwezi mmoja tu, baada ya hapo unakula huli, unakula mchana. Kwa hiyo oda ikitoka tusikize, tuwe wasikivu. Kitu pekee kitachosaidia kuichunga amani yetu iendelee ni kuwa watiifu, ni kuwa wasikivu, ni kuwa waelewa na kutambua kwamba hii nchi haiko hivi hivi tu. Hii nchi ina utaratibu unaoendeshwa katika nchi hii wa kutulinda sisi. Sasa ule utaratibu wa kulinda wakati mwingine unauma, kwa sababu usiposikia wao wanachapa, wanakuwa hawakujui tena kwamba wewe nani, wewe unajua ndo katika wale wengine tumewazika hapa, wamekaa nyumbani kwao, lakini wafanya fujo wameingia nyumbani kwake na yeye akaingia, wamechapa, kafa. Sherifu Majini kazikwa hapa Kisutu. Kwani yeye alikuwa yumo? Hayumo. Lakini nimekwambia ni hivi, na mimi na ushehe wangu nikikaa pahala watu wanavuta bange, mimi sivuti. Tukija kukamatwa, wakija kukamatwa wale, mimi wataniacha? Watasema huyu havuti, au sema huyu ndio pengine ndo anayeuza, kwa sababu muuzaji huwa havuti wakati ule ule. Kwa hiyo usikae pale, usikae pale. Siku moja mimi nilikaa pahala pana shubha, polisi wa Msimbazi walikuja kwa ilmu ya hali ya juu, wakasema kamtoeni yule shehe pale. Nikaja kuitwa, nikaja hapo barazani naongea na mtu kule, watu sehemu nyingine wanakamatwa, kwa sababu mimi na mimi nilikuwepo, sina habari, sina habari. Lakini hiyo ni amani hiyo. Katika hali hii watasema kamtoeni shehe, au watapiga tu, alafu mtasema shehe wetu kauawa. Hapana, tuwe wasikivu, tuwe ni watu ambao tunaelewa. Tukiambiwa, na ndio maana tunatakiwa kila siku tusikilize taarifa ya habari inasemaje.